Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mpalla Update? Ni siku nyingine tena tumekutana kupitia Mpalla Update, na leo bana nakusogezea miongoni mwa washikaji ambaye anasumbua sana, au basi sijui nisiseme. Bana, niko na Ndaro, miongoni mwa washikaji ambaye anafanya poa sana kwenye upande wa comedy hivi sasa nchini Tanzania. So leo tuko hapa pia ku make sure kwamba unazipata zile zote kali ambazo yeye anazo, yani kuna vitu fulani hivi ambavyo unapaswa uvifahamu kutoka kwa Ndaro. So tupo hapa pia kwa ajili ya kujulisha kile ambacho kinaendelea kufanyika. Nzuri, tamu, safi, OG. Mambo ni aje?
Kama kawaida.
Unyama ni mwingi
Eh bana, unyama wa kutosha mzee.
au basi?
Au basi hautoshi, bado unahitajika sana.
Okay, kwanza hongera kwa kile ambacho unakifanya. Naona kabisa Tanzania inajua kuna mtu ambaye anaitwa Ndaro.
Yeah, kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yeah, kitu kikubwa sana hiki.
Tuanzie kwenye au basi. Aida ilikujaje kujaje?
Oh, siwezi kusema nilikuwa mbunifu kwamba eti nilikaa chini nikaandaa vitabu na sasa hapa nitaanza na au afu basi kae mbele, no. Yani ni kitu ambacho kinatokeaga tu from nowhere. Yani basi Mungu amepanga kwamba huyu hapa tumpeleke kwa kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo inaweza katokea tu idea tu ghafla ukaamua kushoot kitu kikaenda. Kwa hiyo kusema kwamba eti nilikaa chini nikafikia sasa hii au ikae hapa basi ikae hapa au ianze basi ifuate au no ikae au ifuate no, ni kitu tu kilitokea from nowhere. Nikawaza tu kichwani, nikawaza nikifanya hiki kitu nahisi kitakuwa poa sana, nikapiga tu mzigo kaenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mungu aliamua tu iwe hivyo yeah.
Yeah, Ndaro ana vitu vingi sana. Niliona kwamba ni presenter, actor, rapper. Watu wanaaminiki kwamba mshika mawili huaga moja linamponyoka. Kwako wewe vipi unaweza uka maintain hivyo vyote vitatu ukavifanya poa?
Oh, mshika mawili moja linamponyoka kama hayo mawili aliyoshika hayaendani. Let's say wewe ni presenter sasa hivi afu kajihusisha mambo ya upishi, kwa hiyo kuna vitu fulani kama viendani, lakini kama nimeshika kitu zaidi ya kimoja afu vyote viko kwenye sanaa, naamini hakuna kitakachoniponyoka. Mimi hata kama na rap naimba, nitaimba kitu cha comedy, nipo mle kwenye comedy. Kama nafanya comedy nitafanya kitu kiko kwenye comedy, nitafanya sijui ni vitu vyote vinakuwa kwenye sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema ni kitu kimoja, sema category ndo nyingi. Kwa hiyo sijashika mambo mengi, nimeshika kitu kimoja ila nimecategorized, yeah, sehemu mbalimbali.
Tupo kwenye familia ya Cheka Tu sasa hivi, nataka nifahamu kipi kimeongezeka, kipi kimepungua.
Kilichoongezeka kikubwa hata Watanzania wanakiona ni kwamba imeniongezea kidogo jina. Ya, imenipa nguvu kubwa ya kufahamika, kusogea mbele ya macho ya watu. Unajua kuna watu ambao ni ngumu kukujua kizembezembe. Ila Cheka Tu imenipa platform, imenipa TV, Wasafi TV kila wiki inaonekana, mwisho wa mwezi naenda live, nini matukio mbalimbali ya Wasafi tunahusika. Kwa hiyo nasema kitu ambacho kimeongezeka nikiwa Cheka Tu ni umaarufu. Ya, imenipa nguvu kubwa ya kujulikana na watu wengi zaidi. Lakini kuwepo Cheka Tu kitu kilichopungua ni kutojulikana, ndio kimepungua. Yeah. Kabisa.
Okay, ni moment gani ambayo unaikumbuka sana kwenye Cheka Tu Comedy Search?
Moment ninayokumbuka ni finali, ndio moment hadi mpaka leo inaniumizaga sana. Ni kwamba mimi unajua ile comedy search ilivyoenda kabisa, nilikuwa naona kabisa hapa niko kwenye level nzuri mpaka kufikia finali, huenda kwenye moja mbili inaweza kuwa uhakika hapo. Lakini weze mtu tumeenda mpaka round ya kwanza ikaisha, ikapita wale tano bora, tukamaliza fresh. Tuenda kujiandaa round 2, nafika pale nakumbuka hata nilikuwa sijapangilia material yangu fresh nini kwa ajili ya round 2, unajua tuna break kidogo hivi. Lakini yeye tunashuka pale tunajua ni break. Akaja kwa mzungu kule backstage akasema hapa hakuna break, inabidi muda ushaenda sana, inabidi turudi tukaanze fast hivi. Alafu muda huo audience na nyinyi nyingine iko nje, najua ni break, wapo nje nini wamezagaa zagaa tu kule hivi. Watu wamekaa wakashusha makaratasi pale tukaanza kuokota. Watu wameokota, mimi nikasema ni wa mwisho kuokota, naokota hivi naokota namba 1 bwana. Mimi ndo nikafungua round 2. Napanda stage hivi, watu wako nje wanajua ni half time mzee, wanajua break hiyo. Nafika pale kwanza hata DJ mwenyewe hata kuniwekea muziki hata kupanda panda kimya kimya kibububu ile unajua. Nafika stage hivi mimi naongea vitu vyangu, watu wako busy, wako nje nini hawasikilizi. Na comedy inahitaji tension, mtu asiongea kusikiliza kwa makini, asifanye chochote ndio utakuelewa unamaanisha nini. Hasa watu wako nje, watu wanatembea tembea. Ina maana mimi nasema thank you hivi, ndio watu wanakuja nastuka hii. Hivi round ya pili imeanza eh? Turudi sasa tukasikilize, mimi nishashuka. Kwa hiyo show kama inaharibikia hivyo mpaka ngaje nafasi ya 5 ni kwa sababu tu yani niseme kama preparation ilikuwa nzuri pale hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka leo moment inanikumbukaga inaniumiza sana. Naona kama da. Ila sema hainiumizi kwa sababu naweza kusema ni Mungu alikuwa amepanga ili mbeleni ije itokee swala lingine tofauti na hilo. Haikuwa njia yangu kutokea.
Ndaro anafanya poa sana hivi sasa, na nataka nifahamu pia role model wako ni nani? Nani tulikuwa tunamtazama kibongo bongo
Kwenye nini?
kwenye comedy?
Kwenye comedy mimi natazama wengi sana bro. Mimi natazama watu wengi, nashindwa kujua hata nikutajie yupi. Ukisema mambo ya act, yaani comedy za kuact, kuna watu nawatazama kibao. Ukija si comedy za stand up nawatazama kibao. Sasa hapo nashindwa kutajia comedy ipi, stand up au ya kawaida au nani, sielewi unamaanisha ipi.
Stand up comedy.
Stand up comedy niseme tu kweli, mi mtu nilikuwa namtazama sana alikuwa ni Joel Master labda na Nalimi. Ya, ndio watu ambao nilikuwa naangaliaga sana kina Haleluya. Ya, ila sana nilikuwa namwangalia Joel Master. Ya, Joel Master ndo nilikuwa namwangalia sana kwenye stand up comedy.
Kuna malalamiko mengi sana ambayo kwa siku za nyuma alikuwa ametokeaga kumuhusu Koi Mzungu, na mwisho wa siku nataka nifahamu wewe umekaa karibu pia na Koi Mzungu. Kwa kweli Koi Mzungu ni mtu aina gani?
Malalamiko kwanza ilikuwa yaje nijue.
Okay, kuna issue za Koi Mzungu za kibiashara kati yake pamoja na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi zamani, namzungumzia watu baki. Na mwisho wa siku ikaonekana kwamba ni jamaa fulani hivi snitch sana, na mwisho wa siku sasa nataka tufahamu pia kutoka kwako wewe, kwa vile ambavyo umekaa naye ni mtu aina gani?
Miko Mzungu nimekaa naye kwa muda mfupi sana, naweza kusema kama mwaka mmoja hivi. Lakini nimekuja gundua ni mtu fulani poa sana, ni mtu ambaye anaelewa, anasikia. Alafu nisikufiche, Koi unamuona vile sawa? Mimi mpaka sasa hivi nimekaa naye mwaka mmoja lakini sijaamini anayemsema vibaya, yani anamsemea kwa engo ipi? Yani mpaka leo sijapata hiyo engo kwa sababu nisikufiche Koi mpaka pale Cheka Tu maswala sio ya kupanga perform nani, sio yafanye nini. Koi yani hayupo kabisa kwa sababu Koi wanamjua ni mtu mwenye huruma, yani unajua ni mtu fulani mwenye huruma, yani yuko tayari hata kama vitu vyako havichekeshi, ukienda kumfuata bro, mimi naomba yeye yuko tayari akupandishe tu ukachekeshe ili tu basi moyo wake ulizike. Yani mtu fulani ambaye ana utu sana, unajua sasa nikimnyima huyu itakuwaje? Kwa hiyo mpaka hata kwenye kitengo cha kupanga sijui huyu perform sijui afanye nini, wao bana, wewe tuletoka tunakupangia watu, sisi tunakuletea watu, mawe tukikupa platform haitoenda kwa sababu wewe ni mtu wa huruma, utakuwa unampa kila mtu anayekuja. Kwa hiyo mimi nashangaa sana wanaposema kwamba ni dictator sijui nini, ni vitu ambavyo mimi sioni. Tukizungumza kimaslahi, mimi kwa sijai kuona pale Cheka Tu pangu nimefika mimi. Hakuna mtu ambaye ashaye kulalamika kwenye masuala ya maslahi. Mnamaliza, mnalipwa kama mlivyokubaliana, stahiki zenu, kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi sioni engo ya Koi, anacheka na watu, ni mpole, yani sio mkali kufokeana hakuna. Yani yule baba niseme hajui kufokeana kabisa, ni mtu ambaye anaishi kama unajua washikaji, wewe anakuaje? Yani unajua ni tofauti ile mabosi wengine. Yaani bosi wengine, jamani bosi wengine. Lakini siku akifika, oh Koi huyu hapa. Oh, ni aje bro, shwari kama kawa. Bosi huyo. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye ni poa sana. Kwa hiyo mimi naona kama anamsingizia bure tu baba wa watu kwa kweli.
Kwa anamsingizia.
Kabisa. Sijui labda wanaongelea kwa engo gani, ila mimi kwa engo zote nilizopita nimeangalia kwa upande wa Koi, mimi ni mtu poa sana. Yeah.
Mtu akisema kwamba Cheka Tu kama Cheka Tu, yani ni timu Wasafi, anakuwa anakosea.
Hakosei kwa sababu hata Cheka Tu inamilikiwa na watu wawili, Koi na Diamond, yani ndo yani wamiliki wa Cheka Tu. Kwa hiyo ni ikiwa safi sawa poa, kwa sababu Mondi mwenyewe ndo bosi wa Cheka Tu pia. Ya, kwa hiyo naweza sema ni wako sahihi.
Mweke sawa yule ambaye anaamini kwamba ukiwa Cheka Tu tu huwezi ukasapoti wakina Harmonize na watu wengine.
No, sio kweli. Sio kweli kwa sababu ukiwa Cheka Tu sio kigezo cha kutofanya kazi na watu wengine au kusupport kazi zingine, no. Na tunapozungumzia masuala ya kina Harmonize, tunaona kabisa labda ana ugomvi na Diamond, labda kama hawaelewani, sisemi ana ugomvi, yani kama hawaelewani vizuri na Diamond, si ndio? Lakini hiyo television ya Diamond hiyo ya Wasafi inacheza ngoma za nani? Za Harmonize. Kwa hiyo unakuja kuona kama ni vita ya watu wawili isiingie kwenye biashara ya watu wengine, sawa? Unapozungumzia neno Wasafi, sawa? Ndio iko partnership na Cheka Tu. Zile ni platform na sio watu. Zile ni platform ambayo leo au kesho anaweza kaja mtu mwingine. Sawa? Labda unavyoona Cheka Tu pale, unaiona Wasafi ile pale. Si mwenye ugomvi labda na Harmonize labda na Diamond. Kuna leo na kesho huwezi jua, labda Mondi ameenda. Haya, amekuja mtu mwingine. Tayari ile ni platform ipo, atakuja huyu ataondoka, atakuja mwingine ataondoka, lakini yenyewe ibadiliki kwa vile vile. Kwa hiyo kama ni ugomvi wa watu hauwezi kuingia kwenye platform. Kwa hiyo unaposema Cheka Tu, kama itakuwa ni ugomvi wa mtu na mtu upo, lakini ukizungumza Cheka Tu support kazi zingine, tuna support tu fresh. Kwa hiyo niseme labda sisi kuwa Cheka Tu sio sababu ya kuto support kazi za watu wengine. Yeah, kwa hiyo fresh tu.
Mbali na Ndaro, nataka unitajie pia list ya comedian wengine ambao unaona kabisa wanafanya poa, kama watatu hivi, bongo bongo.
Ni mix stand up na kawaida au inakuwaje?
Stand up comedy.
Kuna Nalimi, Joel Master, Haleluya. Yeah, wanafanya poa sana.
Alafu Joel Master umemtaja mara nyingi sana. Why Joel Master?
Namtaja sana kwa sababu ni mtu ambaye naweza kusema mimi mpaka kuja Cheka Tu hivi ndio mtu ambaye alikuwa anani-influence sana. Wewe hapo unafanya hivi, unafanya, unajua kana anaelekeza baadhi ya vitu. Unajua mimi nilikuwa kama mpaka ndio nampigia hivi, bro mnafanyaje? Anaambia simple tu, unajua vitu hivi unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye mpaka anakuja. Nakumbuka alikuja Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond ile. Akaambia, "Oh, njoo hotelini hapa." Nikaenda mpaka hotelini pale anaelekeza. Unajua unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaelekeza sana mpaka anakuja Dar hapa anaelekeza sehemu ya mazoezi ni sehemu fulani hivi. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye alikuwa anaelekeza vitu vingi mpaka leo tunashauriana nini hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa hiyo ndio maana mtajage sana kwa sababu ni mtu ambaye nakutana naye sana kwenye engo kama hizo, yeah.
Tutegemee labda itakuja kipindi utasema kwamba nimekuwa na mimi nataka nitoke Cheka Tu, ama inakuwaje?
Oh, sifikirii kama ni sababu ya kukua ni kujitoa ulipoanzia. Yeah, kwa sababu nasema labda ukikua eti ndio ujitoe Cheka Tu, sio point kubwa wa kuonyesha ukubwa wako. Kuonyesha ukubwa ni kufanya kazi kubwa zaidi, kuendeleza ile Cheka Tu, labda imefika engo fulani hivi, labda oh, unatoa mawazo tufanye hivi, tu create, tuongeze hivi, kulingana na ukubwa wa mtu fulani hapa tuutumie kwenye Cheka Tu yetu hapa tufanye. Yeah, watu hata uongozi unasemaga ipo siku itafikia sisi tutapita, nyinyi ndio mtabaki viongozi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nimekuja kukua hapa then niondoke. No, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nipo na bado nipo na nitakuwepo sana tu Cheka Tu, yeah.
Vitu gani ambavyo ukiingia Insta vinakukata sana, vinakutoa kwenye mood?
Vitu ambavyo nikiingia Insta au nikiviona Insta,
Ukiviona Insta
mimi kinachonikataga mood sana ni ma comment mabaya mashabiki, unajua. Mtu unaweza kukaa asubuhi hadi jioni unaandaa content, unabuni nini, fanya nini, unakuja na post mtu anatumia sekunde 2 kukutukana. Yaani umetumia siku nzima unabuni, unashoot, unafanya nini? Alafu anatumia sekunde 2 tu kutukana, hapa hamna kitu. Huyu ameshaishiwa, unajua zile. Ya, mimi nikataga sana. Kwa hata kama situkanwi mimi, navyonaga natukana wengine, unajua leo kwake kesho kwangu, unajua. Kwa hiyo zile mimi nikataga sana. Sasa mbona anafanya hivi, unajua? Inakuwa sio poa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mashabiki kitu ambacho tukiwa kifanye, ukiona kitu kibaya mshauri mtu ubaya ulipouona. Mimi nimeona labda ubaya uko sehemu fulani, huyu jamaa hapa anarefusha sana. Unaenda DM, bro sorry, mimi nashauri hivi na hivi na hivi. Mimi na mimi hapa tutajenga tasnia nzuri tofauti na kutukana. Unajua mimi ukinitukana sifikiri kubadilika. Nafikiria huyu jamaa naye boya kweli. Unajua anikata moyo mpaka kazi yangu mbaya. Iko hivi, yani kama hata kuna comment 200 bro. Zikitokea comment 2 mbaya, zile comment zote zilizobaki huoni umuhimu wake. Zile comment 2 tunaziona kubwa sana kuliko zote. Unaona kwa mimi hamna kitu nimefanya hapa. Hata kama zile zote 190 na ngapi na ni nzuri, mbili zikitukana tu kuna nguvu inakataga kabisa yani.
unaishiwa pose.
Ya kabisa. Kwa hiyo vitu ambavyo nachukia sana Instagram ni matusi yale, kutukana, kuponda kazi za watu ni ya.
Before ya kupanda kwenye stage, nini ambacho waga unawaza yani kabla hujapanda kwenye stage?
Kwenye stage kwanza nawazaga hivi audience ina mood gani sasa hivi? Unajua sisi comedian tunacheza na mood ya audience. Au nani, na kitu ambacho napenda nikijua ni yani audience iliyopo hapo ni ya engo gani unajua. Kuna audience ukuta labda ni engo ya kishua sana, au kuna audience ukuta labda ni ya kichuochuo. Kuna audience ukuta labda ni ya kawaida, kuna audience ukuta hawa ni walevi, hawa ni wauni. Kwa hiyo lazima utafute vitu ambavyo vinaendana na engo zepe. Kwa hiyo vitu ambavyo unavifanyaga mimi kwanza ni kujua kwanza ni audience engo gani, na pili labda namuombaga sana Mungu yani kitu tutakachokiongea niongee kama nilivyokipangilia. Kuna ila unapanda hapa unasahau, hivi niko na unajua vinakutoka kabisa kichwani. Kwa hiyo naombaga sana nikumbuke vitu kama hivyo, ya show iwe nzuri pia.
Hivi vitu gani ambavyo vinakuvutia sana kutoka kwa Zuchu?
Zuchu, kitu ambacho kinanivutia kwa Zuchu cha kwanza anaimba vizuri, lakini cha pili ni msichana ambaye anajiamini unajua. Unajua Zuchu niseme vitu vingi vinaongelewa kwa msichana wa kawaida, unajua ingekuwa shakata hata upepo yani. Vitu vingi vinaongelewa na vitu vingi vinaonekana. Nafikiri tunaona kabisa situation inaendelea sasa hivi, watu wanadai kwamba wanadai anadate na Mondi, si ndio? Kwa msichana wa kawaida ile kitu ingekuwa shamkata sababu ameshatukanwa sana. Huyu umeona wenzako amepita fulani, yuko wapi? Si nini yuko wapi? Wewe mwenyewe utaachwa tu. Si nini nani vitu kibao, lakini yule dada mtaongea mtamaliza, yeye ndio anajipostia picha ya nyimbo zao, mtasubiri si nini vitu kibao, anajiamini. Kwa hiyo kitu kinachovutia, anaimba vizuri, pili anajiamini, ile nguvu fulani anajiamini, ninachokifanya mimi ndio hivyo sahihi. Wewe kama unahisi sio sahihi, ni wewe, ila ninachokifanya mimi na uhakika ni sahihi. Ya. Kwa hiyo noma sana.
Kwenye Mtasubiri, nini ambacho kimekuvutia sana?
Mtasubiri audio video.
Video.
Kilichonivutia sana, kimenivutia kwa sababu ni video kali. Ya, wameanza na idea kali, design kama kanisani, sijui akapigiwa, akachukua bodaboda akaenda nini. Kwa kitu kilichovutia ni ubunifu tu ulionekana mle ndani, the way alivyo dress, vitu vikali ya. Naweza kusema Hakuna kitu kinachomvutia mtu kwa video tofauti na ubunifu unavyokuwepo ndani na kazi kubwa na production kwa ujumla, yeah. Ndio kitu ambacho kimenivutia mimi.
Kuna kitu kimoja ambacho unatamani sana Watanzania wakifahamu kuhusiana na Ndaro, alafu unaona kama hawakifahamu, ni kitu gani?
Oh, kitu ambacho nakitamani wakifahamu sana. Kitu ambacho natamani wakifahamu sana kuhusiana na mimi, si ndio? Kwenye engo gani au engo yoyote?
Yoyote.
Oh, mimi nafikiri vitu vingi wanavifahamu kwa sababu vitu vingi naviongeleaga. Alafu vitu vyangu vingi mimi navikishaga kwa jamii kupitia engo mbalimbali. Yeah, kwa hiyo nafikiri vitu vingi wanavifahamu, labda kitu ambacho akijue tu labda mitandao yangu ya kijamii ndio cha msingi. Wakifahamu bana, mimi TikTok natumia jina gani, Instagram natumia jina gani, YouTube. Mfano kama TikTok natumia Ndaro hivyo hivyo underscore, Instagram Ndaro, lakini YouTube channel natumia Ndaro TZ. Yeah, nafikiri ndio kitu ambacho natamani wakifahamu sana. Pia mimi kitu ambacho nafikiri Watanzania wakijui, wasione mimi nimekurupuka tu nikaja kwenye comedy na komaa sana. Oh, nimejisacrifice, nimejilipua. Mimi ni mwalimu by profession, nimehitimu chuo kabisa kila kitu. Ajira zinatoka siombi. Sikuomba ajira mimi, nikaamua ngoja nikafanye comedy, nataka nifanye vitu ambavyo sio vya kuajiriwa, yani nifanye kitu ambacho mimi kinaweza kuniingizia hela sasa hivi, kesho nikiamka asubuhi kiniingizie hela, mambo ya kusema kwamba mwisho wa mwezi tukutane sheli sio we. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejilipua, nikaachana na mavyeti maada yote yaliyopotea potelea mbali. Nikaweka vyeti ndani, nikiamua nimefanya vitu vyangu vimefeli kabisa, nitarudisha gozi kwa kipa. Ila nilivyoona kama mambo yanakaa fresh, ndio vyeti hata sijui viko wapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho najua labda Tanzania, mimi ni mtu ambaye kujilipua kikubwa, wanangu wacheke chochote, yani mimi nafanya tu, yani kubwa wanangu wacheke.
Okay. Nimependa hiyo ya kutokutaka kuajiliwa. Nataka nifahamu pia uko kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Bro, yani mwanaume usio kwenye mahusiano. Hata yani unajua kawaida, acha nikwambie mwanangu, wewe ni mwanaume. Iko hivi, yani mwanaume, hakuna mwanaume ambaye hayupo kwenye mahusiano hata kama ajui anahusiana na nini. Hakuna mwanaume ambaye labda ungeniuliza una mpenzi. Ila ukisema kwamba uko kwenye mahusiano ni kitu ambacho lazima, hata kama unahusiana naye sio mpenzi wako, sawa. Vipo vinatokea sana. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha msingi sana.
Mpenzi wako akikufanyia kosa gani huwezi kumsamehe kabisa?
Ya, hamna kosa lisilosamehewa bwana. Makosa yote mbona samehewa? Kosa lolote ile. Labda kosa mwanzo kanifanya nisimsamehe, labda ajiue. Ila yuko hai. Labda ajiue, akijiua ndo siwezi kumsamehe. Sasa nitamsamehe vipi hayupo? Ni kitu ambacho hakitowezekana tena. Ila kama yuko hai, hakuna kosa lisilosameheka. Yeah.
Ushawahi kutana na moment ya ukachekesha alafu watu wakucheka kabisa?
Oh, ni moment ambayo inakataga, ila mimi sijawahi kukutana nayo kivile. Yaani kwamba ni eti kwamba buyu kabisa watu wananisikilizia hivi. Wewe unachekesha watu wanakusikiliza kwa makini. Ah, haijawahi kunitokea. Kwa hiyo na kitu ambacho nakiomba kisinitokee. Nakiogopa sana, ni kitu ambacho kinakata. Yaani unaongea watu wamekaa kimya. Design kwamba wewe kitu unachokiongea hawakuelewi. Yaani unajua comedy haitaki mtu akusikize, sisi hatupendi mtu atusikize kwa makini au akusifie na akili. Kwamba unachekesha usikie, ah, huyu jamaa akili nyingi sana. No, kitu sitaki. Yaani nataka tuongee pumba ucheke. Kwa hiyo nikiongea ukanisikiliza kwa makini umenikata. Kwa hiyo naweza kusema hiyo moment mimi haijawahi kunitokea na namshukuru Mungu sana.
Nataka nifahamu pia washikaji wakiwa na tabia gani unawakataa? Yaani mshikaji akiwa na tabia gani unamkataa?
Snitch tu ambaye labda mnakaa naye hivi mnapiga story hivi dakika mbili akitoka hivi anaenda hivi, yani mtu akuchukua maneno huku anapeleka huku, anachukua huku analeta huku. Ah, mimi sio azimiagi wala nini.
Kitu gani ambacho kila asubuhi lazima ukifanye?
Kila siku naamka. Kila asubuhi lazima niamke, piga ua. Yeah.
Okay, mwisho nataka uongee na mashabiki zako, maana umepiga story mingi sana. Wanakupataje Insta, wanakupataje TikTok na vitu vingine kama hivyo. Tuna YouTube account pia.
Yeah, mashabiki labda mimi naweza kusema TikTok kama kawaida wananipata kwa Ndaro TZ. Instagram natumia Ndaro hivyo hivyo. No, TikTok natumia Ndaro underscore. Instagram natumia Ndaro hivyo underscore, lakini TikTok na YouTube natumia Ndaro TZ. Kwa hiyo naweza kusema ni sehemu, ni platform zangu ambazo nazitumia ambazo mimi naweza kupata kazi zangu kibao, vitu kibao nafanya vile. Kwa hiyo kama ni shabiki, ndugu, jamaa wa karibu, unataka kunishauri chochote, fresh tu mimi njoo. Alafu mimi nasema ni mtu ambaye huwa nina muda wangu kabisa nakaa naanza kujibu DM moja baada ya nyingine. Yaani hata kama nikute, hata kama una followers zero. Oh, Ndaro kama kawaida shwari, unafanya kazi nzuri na kujibu. Yaani mtu ambaye mimi napenda sana kuchukua mawazo kutoka kwa watu yani. Unaweza ukadharau DM ya mtu fulani alafu kumbe hiyo ndio ilikuwa ina point kubwa sana yani. Unajua Mungu naye sometimes anatumia watu wa kawaida ku bless.